Is what we are looking for. Si ndio? Thank you, members.
Kiprono, take the floor. Just take time.
Leo umeongea kama mtu mzima mwenye ako na bibi.
Kwani mwingine naongeanga kama nani?
Thank you so much, Mr. Speaker.
Honorable members, we are online. I know those people who want to talk. Na mtaongea mkitulia.
Sawa, Speaker, you're above the law.
Thank you so much, Mr. Speaker. Na nataka nianze kwa kukosoa.
Speaker.
Gen Z mwenzangu hapa alianza kwa kuongea akasema sisi kama Gen Z tunataka kupeana direction watu wasipotee.
Mimi hapa.
Na nimeona yeye pia ni Gen Z na ashaanza kupotea. Ama wangwana, nyi mnaona mtu mwenye anafuata mtu ana chama, sio ni mtu amepotea?
Kabisa.
Sio ni mtu amepotea?
Hata hajaamua.
Sasa tunasema hivi. Unajua wale watu wanaanza kufuata mtu ana chama, sijui hata walan kutoka Gachagua ama shida ni gani. Sasa naendelea nikisema hivi.
Endelee.
This is not a banana republic where opposition uses our children to spread hate and undermine the presidency. It is not a banana republic. So what we are saying is this. Si hatukukuwa na shida na hiyo play kwa sababu somebody like me tumesoma several plays na any play ikiingia ama ikitokea tunasoma, and many plays advocates for good governance. Sasa hiyo play ingekuwa inaongelea governance, good governance, hatungekuwa na shida.
Lakini ilikuwa inatukana rais.
But a play yenye inatukana rais ambaye is the sitting president.
We can't allow.
You know, governance, good governance, it starts with your MCA.
Is Kasongo the president?
It starts with your MCA. It goes to your area MP. It goes to your governor. Sasa hiyo play ya kudirect kwa watu wengi, chuki kwa watu wengine, na tunajua wale watu waliandika hiyo play ni wale watu ambao walitemwa kwa sahani ya chakula. They are seeking for sympathy from our kids, and we can't allow that. That is abusing young kids wenye hawana ID, wanatusi president. Sasa hiyo ni kufunza watoto wadogo nini? Hiyo ni kufunza watoto wadogo kwanza kwamba hata viongozi hamfai kuheshimu, na hiyo tumekataa. Hii watu wana seek sympathy. These people were seeking sympathy.
Wacha matusi wewe.
Kama kuna script mnataka kuandika any play, write it, tumia wale watu, hata tumia bibi yako asome hiyo play, si kutumia watoto wetu, kwa sababu tuliona zile vitu zilikuwa kwa hiyo play ni zile vitu ambayo wale watu walitemwa kwa serikali huwa wanasema, kwa sababu if I can quote, kama kuna mali ilikuwa inasema anataja barabara Wakikuyu anasema.
Utapigwa picha wewe, utapigwa picha. Ita tu watu hapa.
Sasa tunasema hivi, sisi kama watu wa serikali tunasema hivi, kwanza wale watu wa intelligence, wale watu wa intelligence kutoka kule, tunaanza na kule Kakamega. Hiyo play ilianza Sonals na watu walitufail ni intelligence. Sisi watu wa serikali tulijua hiyo kitu wakati ule ishapita regionals.
Yes. No.
Tulijua hiyo kitu wakati ishapita regionals.
Yes.
Na ndio maana tukaenda kotini tukasema anything that is undermining the presidency of this country will not be allowed. And just imagine that play, if it will be number one in nationals, it will be played in State House. Just imagine. That one we can't allow. We can't allow. We will do all means to make sure that that play will not go to State House. Na tunasema hivi, nataka kuadvise wale watoto wa Butere na walimu wa huko, msitumike vibaya. Kwanza Mr. Principal, ile wakati utatolewa kwa hiyo shule upelekwe ile shule iko huko Pokot, ndio utajua serikali si mtu wa kuchezewa. Au watoto wenye wanafanya hiyo maneno, wenye wanatumika vibaya, Nataka niongee na hao watoto wenye wanatumika vibaya.
Speaker, principal kutoka kazi ya kuthreaten kwa hii bunge. Hii bunge inatetea haki ya binadamu. How can a principal be threatened in this bunge? How? And you are watching there. How? Why? Why? You must withdraw. No, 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 no. We don't allow that.
Unajua shida?
Order. Ignore him, ignore him. Sergeant, ignore him. Sergeant, ignore him.
Unajua shida? So tunasema hivi, watoto wasitumike kisiasa, kwa sababu we are seeing political leaders using our children to drive their ambitions.
Ataenda Kapedo.
Nataka niambie watoto, ile siku utapata hii ndo utajua wa watu wa opposition wenye wamekutumia si rafiki yako, kwa sababu kitu yenye tunajua saa hii, mtihani national examination ya Butere itamakiwa State House, na Oscar Sudi ndo atakuwa chief examiner wa hiyo exam. Hapa Mumias kutuletea mchezo. Namalizia nikisema hivi. Namalizia nikisema hivi. Namalizia nikisema hivi.
30 seconds, 30 seconds. Commissioner, Commissioner, kindly. I'll give you time, Commissioner.
Unajua Wakisii walianza kusikia juzi Matiang'i mtu anasimama
You are the only commissioner who
Where Mr.
wanaanza kutusumbua.
Speaker, we are being attacked as
Is this how you represent Bomachoge?
It's against that.
Is this how you represent?
Namalizia nikisema hivi.
Point of order, Mr. Speaker. Hii bunge huwezi run hivyo.
Bomachoge, you cannot use bunge people for your self interest.
Mtu akitaja ukabila ni mbaya.
There's no maandamano.
Hii bunge inakaa na issue.
There's no more maandamano.
Sio kabila.
Wewe una support Matiang'i, hiyo si ukabila.
There's no more maandamano.
If I tell you order, order, order members, order,
Bomachoge, there's no more maandamano.
Alafu mkalala wewe
order.
Unatumia watu wa bunge kwa
sasa mjisi kwa nini?
If I tell you, order member,
maandamano. Jana juzi umepewa 1 million. I am very Hakuna maandamano ingine hapa, unatumia watu wa bunge vibaya.
order.
Hiyo 1 million lazima utatupatia leo. You cannot use people bunge for sasa kama umenunua
Mwalimu takununulia socks leo.
Namalizia nikisema hivi.
socks na viatu wewe. Ngao wewe. You cannot use bunge for maandamano.
Namalizia nikisema hivi. Kuna watu waliingia serikali juzi. Kuna watu waliingia serikali juzi kupitia dirisha.
What do you have to say? What do you have to say?
Kuna watu waliingia serikali juzi kupitia dirisha. Na tunasema hivi, hao watu wenye waliingia serikali juzi kupitia dirisha, tuheshimiane kidogo.
Na watu tutapigwa picha hapa tena. Mtapigwa picha. Mtapigwa picha.
Na pia muonyeshe msimamo wenu. Si kama serikali ya mnakula na serikali meza moja, alafu usiku mnasema maneno mengine. Mkiendelea na hiyo mchezo yenu, wale watu mliingia serikali juzi, tutawatoa na turudishe wale watu wa Mount Kenya. Na hatucheki na nyinyi.
Let's have some order.
Order.